Unatazama Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV.
Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Wakati wa Mungu sahihi, sahihi, wakati.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Msimamizi wa haya ni Heri Mpingashari, mtoto mama ntilie mboga saba zote za majani. Mimi ni msimulizi wako Alhabib Mungia, penda kuniita Baby Face ama sura ya kitoto. Nikukuletea kipindi kizima ambacho tuko nacho hapa. Hiki ni kipindi maalum, lakini tukipa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja Fatu Jasad kuna maji mchanganyiko aina saba ndani yake. Maji haya hupatikana Firdaus Dua peke yake, hakuna sehemu nyingine ambayo yanapatikana hayo maji ya Fatu Jasad. Lakini pia tukipewa nguvu na wadhamini wenza, nikiwazungumzia hawa Kingo Property, wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia mama mkwe wako. Nianze na utaratibu tu ulio mzuri, mtazamaji wa Firdaus TV. Leo katika jambo jema ambalo nalo niko studioni hapa na mgeni wangu. Bila shaka unataka kumjua huyu ni nani, ametokea wapi, amekuja hapa studio leo kufanya nini. Lengo kukuelimisha, kukufahamisha, lakini pia tunakwambia tutakufunza na hautosahau. Alhabib, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara ya kwanza Sheikh umefika hapa Firdaus TV.
Naam, tayib.
Unajisikiaje Sheikh kufika hapa?
Ninasikia alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa Firdaus TV, mahala ambapo huenda nisingefika ila kwa kutaka yeye Mwenyezi Mungu ndio nimefika hapa.
Ndio. Ndio umeweza kufika hapa.
Naam.
Labda tufahamu jina lako na umetokea wapi Sheikh?
Kwa jina mimi naitwa Hassan Hamadi Kobe almaarufu.
Ndio, ndio.
Nimetokea Dar es Salaam hii katika wilaya ya Temeke.
Tayib.
Ndiko ninakotokea huko.
Wengine wanaita Kiumeni kule. Ndio.
Vijana wenye majina yao ndo wanaita hivyo Kiumeni.
Labda umetanabishia hivyo cha Hassan Kobe, umezungumza hivyo. Labda tufahamu nini wadhifa wako ama wasifa wako kwa jamii. Ni mwalimu wa madrasa, mwalimu wa shule, yani labda nimekupa mwongozo huo.
Tayib. Mimi katika wadhifa ni mwalimu wa madrasa, Madrasa Shamsia iliyopo pale Temeke, mtaa wa Yombo.
Ndio. Naam. Ndio.
Maarufu sana hiyo Madrasa Shamsia. Ndio tupo pale tukisaidiana, tukimsaidia mwalimu wetu, shekhe wetu, Sheikh Mubarak bin Sheikh wa nyumba ambaye anatuongoza sisi, tuko chini yake.
Tayib.
Walimu wa madrasa wasaidizi ambao kwa sasa maadili yameporomoka mengi sana, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhana na kuweka hizi madrasa ndio imepelekea mpaka hivi sasa vijana walau wanapata kuongoka ongoka japo kidogo kidogo.
Tayib. Na Maalim Kobe, labda nifahamu labda kwa ufupi, kuna mtu anaitwa Sharif Firdaus Al-Qadiri, unamfahamu huyo?
Naam, mwamba mimi namfahamu, huyu ni mwamba.
Ndio. Kwa nini unasema mwamba?
Nasema mwamba kwa sababu slogan yake ile, kitizama ile slogan na namna alivyo, naona kabisa huyu ni mwamba. Kisikia mtu bingwa wa wachawi sio masiara, mume wa wachawi sio mtu maskhara, ni kuwa mume wa yani wachawi, wewe ndio mume wao, sio habari ndogo hiyo Sheikh.
Mume wa wachawi. Ndio. Sheikh Kobe, huwezi kukaa sehemu ukalitamka ile neno kwamba mimi na mimi ndo mume wa wachawi badala ya yule.
Hapana, mimi siwezi kulitamka kwa sababu siwezi kujua kwamba Allah amempa nini yeye. Si kila mtu anakuwa anacho kile alichopewa mtu mwingine. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kwa namna anavyotaka yeye, na akatupa kila mmoja kwa nafasi yake nini anachotaka yeye awe nacho.
Tayib.
Kwa hiyo wakati mwingine isipokuwa tu ni kwamba sisi wanadamu kwa vile tumeumbwa na tuna mapungufu, hayo mapungufu ndio yanayopelekea wakati mwingine kuoneana choyo sisi kwa sisi.
Subhanallah.
Kwa nini Mungu amempa yule hiki, mimi ameninyima? Sasa bwana kwa kujiita yeye ni mume wa wachawi, ni namna gani ambavyo yeye mwenyewe anajiona kwamba Mungu ndio kamweka hapo, na kile alichonacho yeye inawezekana mimi nikawa siwezi hata kukibahatisha kukifanya. Na unaweza kuona watu wapo watu wanaombea watu madua,
Tayib.
lakini kila mmoja si anaomba dua kwa namna yake,
Ndio. Ndio.
Na hawa wanaombewa madua wao si ndio wenye shida?
Tayib.
Na wao kila mpaka wanafikia kuja kwa mume wa wachawi, maana yake si washapita sehemu nyingine.
Wachawi.
Si wameona kwamba kule tulikopita na hapa tulipo kwa umume wa wachawi tofauti.
Tofauti.
Sasa mimi niwe nafanya kazi kwako wewe ndio uwe bosi wangu, alafu kwa miaka au kwa muda ambao nimekaa pale kazini kwako, wakati nilivyofanya ile kazi, maslahi ambayo nilikuwa nayapata kwako nayajua ni mimi. Ikatokezea tajiri mwingine akaja akanishauri au akanishawishi kwamba bwana, acha hapa, njoo kwangu, mimi nitakulipa kiasi hiki.
Acha hapa.
Na kweli nikafanya hivyo kwa kukubaliana naye, nikaenda akani surprise kwa kunilipa kile ambacho ameniambia. Nikaona huku kuna manufaa zaidi kuliko kule kwako wewe, hivi nitaendelea tu kukaa kwako wewe?
Huwezi kukaa.
Jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo huyu kujiita mume wa wachawi ni dhahiri kwamba amejiona kwamba kwa kazi ambayo naifanya na hudumu kwa jamii, inanipasa kabisa mimi kujiita mume wa wachawi, na limekaa limekubalika.
Sheikh Kobe, turudi nyuma kidogo.
Naam.
Wakati nakuuliza kwamba unamfahamu Sheikh Sharifu, ukasema kwamba huyu mwamba, hii ulianza nayo hivyo.
Naam.
Na ukasema kwamba Mwenyezi Mungu ndio humkadiria mtakaye.
Naam.
Na si kwamba lengo wanyime wote, lakini leo atampa huyu, kesho atampa huyu, kesho kutwa atampa huyu.
Naam. Tayib.
Hapa katika masala haya ambayo yanafanyika aidha kwangu mimi, kwa wewe ama kwa mtu mwingine, kutokana na mipango yake Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nini ambacho labda Mwenyezi Mungu anaangalia? Huo umesoma sana dini ama Mungu mwenyewe kwamba hata kama ukusoma anaweza akaukadiria hivi?
Hapana. Mwenyezi Mungu humpa mtu kile ambacho yeye anataka pasipokuwa na kuangalia elimu yake namna gani alivyo au anajua sana. Wapo wenda wazimu
Tayib.
wanatembea mabarabarani, lakini pamoja na uenda wazimu wake anaweza akawa njaa inamuuma, lakini asile kile chakula cha jalalani. Lakini wapo wenda wazimu hao hao jamii yao, anatembea barabarani, njaa ikimuuma atakachokiona anakula.
Hata kama kimeoza.
Ni mwenda wazimu huyo huyo, lakini design mbili tofauti. Kwa hiyo Mungu haangalii kwamba wewe umesoma sana ndio akakupa hicho alichokupa. Hapana, unaweza ukawa hujasoma na akakupa, kwa sababu hizo ni kadari zake yeye na ndio kazi yake yeye Mungu. Mathalan, twende tusende mbali sana, twende kwenye mfano wa riziki, jinsi ilivyo, namna ilivyo riziki.
Tayib.
Kuna mtu unaweza ukamuona amekula personality, amevaa, amekula mkanda nje, amependeza, na mwingine amevaa vibaya vibaya, Lakini hawa wote wanakula hawa sio kwa kutaka wao, wanakula kwa kadari za Allah ambavyo Mwenyezi Mungu ndio tayari keshaandaa hawa kula kwao.
Anavyotaka Allah mwenyewe.
Na yupo mwingine hali Kwa hizo zote ndio kadari za Allah. Kwa hiyo sio kwamba Mwenyezi Mungu anampa mtu kwa sababu kasoma, anampa mtu kwa sababu hajui yeye namna anavyotaka yeye ampe ndio anampa.
Na Sheikh Kobe, tukiwa tunaendelea na jambo letu hili, niwaambie tu mtazamaji wa Firdaus TV kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Hakika umekwamishwa. Tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Maji haya hupatikana kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri peke yake. Sehemu nyingine ni matawi tu, lakini yote yakiwa yanatokea hapa. Nikwambie tu, hiyo sio hali yako. Kipindi ni kipindi maalum. Leo hapa niko na Ustadh Kobe tukizungumza namna moja ama nyingine kufahamisha, lakini pia kukujuza kile ambacho labda ulikuwa hukifahamu. Sheikh Kobe, tunafanya dua ama zinafanyika dua?
Naam. Tayib.
Kwa nini dua?
Naam, dua. Kwa nini dua? Dua ni tafsiri ya dawa au ya tiba.
Naam. Tayib.
Watu wana maradhi, watu wana shida mbalimbali. Sema shida wewe unafahamu.
Tayib.
Ulimwengu wa dunia sasa hivi umebadilika na majambo mengi mbalimbali, mengine yanafaa, mengine hayafai.
Hayafai. Tayib.
Kwa hiyo hii dua ndio inasimama hapo sasa kwa haya ambayo yanaonekana haya hayafai, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kutaka yeye ndio tuyatoe kwenye yasipofaa tuyaweke yanapofaa. Kuna watu wana maradhi hawajui maradhi yao yanaponea wapi. Mwingine keshahangaika, kesha kwenda hospitalini mbalimbali, lakini hakuona chochote.
Tayib.
Anapokuja kwenye dua kama hivi kwa mwamba mume wa wachawi, akafanyia kile ambacho anakitaraji, na mwamba akamfanyia, Mungu akamjalia akatoka kwenye lile alilokuwa nalo.
Tayib.
Takosa kuliona dua ndio sawa kuliko kitu kingine.
Huwezi kukosa.
Ndio maana imekuwa dua. Yaani dua imekuja kwa maana hiyo kwamba dua ni dawa na ni tiba.
Inapotokea mtu anahukumu kwamba Kobe hujui kufanya dua, hili likoje?
Inapotokea mtu anahukumu kwamba Kobe hujui kufanya dua, rudi kwenye yale maneno yangu niliyokuambia mwanzo kwamba husda na ile roho mbaya, ndio watu wanasema roho mbaya.
Tayib.
Wakati wewe unasema Kobe hujui kufanya dua, haya tuambie, unamjua wewe anayejua kufanya dua nani?
Inawezekana sio najibu hapo.
Hawezi kuwa na jibu. Kwa sababu mtu anayefanyiwa dua yesi ndio anajua huyu ananifanyia dua, anajua ama hajui.
Dua. Baada ya kuwa nishazunguka sehemu nimekosa, yani unafua mwili wangu,
Inawezekana alikuja kwako ukashindwa kumfanyia sawa sawa,
hata kama hakuja kwako, lakini kuna sehemu nyingine alienda.
kaenda akashindwa kupata ile tija yake anayoikusudia, akaja kwangu Kobe kafanyia dua akafaulu. Hasa bado ataendelea kung'ang'ania huko alipotoka.
Sio rahisi.
Sasa wewe unaponiambia Kobe hujui kufanya dua, maana yake mimi nasemaje? Nasema hii ndio katika ile hasadi tuna ambazo tunaambiwa tujikinge nazo. Kuna hasadi za macho, hasadi za moyo, hasadi mbalimbali. Kwa hiyo tunaambiwa tujikinge nacho. Kimsikia mtu anakuambia anakukabili wewe kukutamkia kwamba fulani wewe hujui kufanya kitu fulani, sio dua tu. Hata kama kazini, upo kazini, akatokea mmoja katika wafanyakazi wenzio akakwambia wewe pale unaharibu, maana yake huyu hakutakii wewe mema. Na wewe kama kichwa chako hakiko sawa sawa, maana yake utatoka kwenye mstari. Kwa hiyo hili ni la kuliangalia sana na kuwa makini nalo sana.
Na tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, kipindi maalum Maalim Kobe, kwamba kipi natakiwa nikifanye kwako ama kipi unatakiwa wewe ukifanye kwangu mimi? Mathalan, umeniona labda nakosea, kwa muono wako umeniona nakosea, iwe ndivyo ama sivyo, kipi ambacho unatakiwa ukifanye ama kipi natakiwa nikifanye? Nikuite nikwambie au niende labda kwenye mitandao ya kijamii, social media hizi, nikae sehemu sasa nianze kuzungumza Kobe ana 1 2 3 4 5, kipi ambacho imenaswi dini kumweka sawa mwenzio?
Tayib, swali lako nzuri na biidhnillah nitakupa jibu ambalo linatupa mwongozo sisi Waislamu.
Tayib. Tayib.
Kwanza watu wanasahau, yani mtu anapokuwa anakutamkia wewe jambo kwa vile anavyojiona yeye
Waingereza wanasema anakuattack.
anakuwataki, maana yake ni kwamba amesahau kama yeye ni Muislamu. Huwezi kuthubutu kumwataki mwenzio pasi na kujua kwamba wewe ni Muislamu. Uislamu unaelekezaje? Yani urudi sasa kwenye Uislamu.
Ndio.
Uislamu unaelekezaje? Moja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema man raa minkum munkara falyughayyir biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman.
Bimaana
Maana yake ni kwamba utakapomuona mtu anakosea, man raa minkum munkara, utakapomuona mtu muovu yani anakosea,
ndio. Ana ndio.
falyughayyir biyadihi, basi mkataze kwa kutumia mkono wako. Fa in lam yastati, ikiwa umeshindwa kumkataza kwa mkono, fabilisanihi, basi sema naye. Sema naye sio kumsema kwa watu, sema naye, mwite.
Maana kumsema kwa watu unamsemea.
Yani ile unakuwa unamdhalilisha, sio unamsemea, unamdhalilisha.
Sawa.
Dini haitaki kudhalilishana, ndio maana imekaa hapa mwisho wa hadithi, wadhalika adhafu liman, yani udhaifu wa imani ndio huo. Ukiona wewe umeshindwa kote, basi baki nayo moyoni mwako. Ushaona eh? Yani unapokuwa unamsema kwa watu, ndio dini inataka hivyo. Yani Uislamu ndio umetuelekeza tuwe hivyo. Ingekuwa sasa si wote tunakosea, ingekuwa sasa tunakaa sasa tuanze kudhalilishana, kungekuwa kuna mtu salama?
Hakuna mtu salama.
Mambo hayo wanafanya wanasiasa, na wanasiasa wanafanya hayo kwa sababu kwenye majukwaa ya siasa.
Kwenye majukwaa ya siasa wanatafuta kura,
Wakishamaliza pale, unaona wanaendelea kuyasema hayo.
hawayasemi.
Wanamaliza siasa, uchaguzi ukishapita, wanapeana mikono, wanakunywa kahawa kama soda kama nini, wanafurahi pamoja, yale yameondoka, maisha yanaendelea.
Wanakaa sehemu wanapeana mikono na kunywa kahawa pamoja.
Lakini sisi Waislamu haya tunayoambiana kwa kudhalilishana, ujue kwamba kuna umma ambao unasikiliza, unatazama, unawapeleka wapi umma huu unapokuwa wewe Labda unajinasibu wewe ni shekhe fulani, alafu unamwata kishekhe mwenzio, yani tafsiri yake inakuja nini? Huyu asiyejua maamuma anaona hasa hawa mashekhe watupu hawaelewani, mie nakuwaje?
Mimi nisojua inakuwaje?
Ndio kwenye shida sasa. Hili linatakiwa watu walitazame kwa sura pana, wasikurupuke.
Kwa kuhitimisha tu labda Sheikh Kobe, nini sasa ambacho labda Waislamu wanatakiwa wakifanye ili kusiwepo na mafarakano?
Kwa hiyo kwenye ambacho wanatakiwa Waislamu wakifanye ni ile wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, tushikamane. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ana aya nyingi anasema watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, msifarakane, tushikamane kwenye dini ya Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane.
Wala msifarakane.
We kama ni khilafu, baki na khilafu zako mwenyewe, lakini usitengeneze njia ya kufarakana tukafarakana. Kama tukifarakana, maana yake ni sawasawa na umetawanya kilichokuwa pamoja, umekitawanya, hiki kiwe kule, hiki kiwe huku. Sasa Uislamu haututaki tuwe hivyo. Naam,
Naam, ni kama vile ambavyo basi inatakiwa tuwe kitu kimoja hapa. Sheikh Kobe amezungumza kwa mapana na marefu. Tukae katika njia iliyonyooka, siratal mustaqim. Nikushukuru sana Sheikh Kobe kuweza kuungana nami hapa. Karibu tena hapa Sheikh.
shukran, shukran, asante,
Karibu siku nyingine, una jambo lolote, karibu hapa tuweze kuongea, kulijadili kwa pamoja na tuweze kulifanya hili ili tufahamishe umma.
shukran sana. Tayib.
Lengo tufahamishane, aidha kwa kumnyoshea mtu ama kwa kumuita mwenyewe kumkabili, ama likikushinda kabisa ukae nalo, kuliko kusimama sasa kwenye social media ama kuwatafuta watu kufunga maspika makubwa kwa ajili ya kuonekana wewe unajua sana. Kumbe Mwenyezi Mungu anaweza akakupa hata hujui chochote kusoma, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu akakuongoza kwa uwezo wake.
Na ipo aya Mwenyezi Mungu anasema kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, anasema ile aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ile unaosema kwamba la taskhar qaumun min qaumi,
Tayib. Mmeamini. Tayib.
msidharauliane kaumu kudharau kaumu nyingine, hasa an yakunu khairan minkum, huenda hao mnaowadharau wakawa bora kuliko nyie mnaowadharau wenzenu.
Mimi nina elimu sana, Kobe wewe una elimu, basi wewe hujui, mimi ndo najua.
Mungu huyo huyo Mungu sasa wewe kama Mungu kasema hayo, wewe unasemaje sasa?
Mungu
Na sie wote ndio tuko chini yake. Mungu ndio keshasema hivyo, wewe unasemaje ya kwako wewe sasa?
Subhanallah. Mitihani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Huyu ni Maalim Kobe ambaye niko naye hapa na bado yeye anataka kuendelea kuongea.
Tayib.
Nitakuwa naye na nitakualika hata siku nyingine uweze kumwangalia ama kufuatilia vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Msimamizi wa haya ni Heri Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie, mboga saba zote za majani. Nyuma ya kamera akiwa amesimama Director Vasha Kono la Jini Subiani. Kutokea studio hizi za Firdaus TV. Mimi ni Alhabib Mungia, Babyface, sura ya kitoto. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema, lakini dua ni muhimu kwa kila mwanadamu.
Tayib.
Dua unaweza kufanyiwa na yote ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia akufanyie wewe dua.
Tayib.
Usimdharau asiyejua, na wewe ambao unajua basi bora umuite mwenzio uweze kukaa naye kuyajenga haya. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi tawfik.
Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu.